Raia mmoja wa Ujerumani anatafuta haki kwa madai kuwa alinyang'anywa zaidi ya shilingi milioni 1 na watu wanaodaiwa kuwa maafisa wa polisi. Stefan Weinderder anadai kuwa watu waliokuwa na sare za polisi wakishirikiana na dereva wa teksi walimhadaa kabla ya kutoweka na kitita hicho cha fedha.
Mtalii huyu aliwasili Julai 30 kutoka Ujerumani na kutua katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Moi, kaunti ya Mombasa. Ziara yake ilikuwa kujivinjari na kujionea mandhari ya pwani. Kutua kwake alikutana na dereva huyo, ila safari hii ndiyo chanzo cha masaibu yake.
They extorted him for at first 4 million shillings, which came down to a million shillings until he was able to freeze most of the transactions and only lost about half a million shillings. The police had come and trailed him from Moi International Airport to his apartment where he had rented a house in Nyali, and came with confusing legal terms and stating that he had committed crimes which do not exist in Kenya.
Kupitia mawakili wake, anadai kuwa katika pilkapilka za kuelekea alimokuwa akikaa alipoteza milioni 1.4 baada ya watu waliokuwa na sare za polisi kufika nyumbani mwake. Anadai watu hao walikuwa na dereva huyo.
Hizi visa vya polisi kuextort hususan wageni si geni hapa Mombasa na Coast kwa jumla. Mtu hapa notorious, hao tourist police wanaweza kuframe na watu hao ambao wako na makatel. Wamejificha, hata mtoto mdogo anaweza kukupatia ili wa kuextort. Wazungu wengi wamekimbia kwa sababu ya masuala haya. Hata Waarabu pia, unaona hata Florida pale Mama Ngina hauwezi kuwa na amani, wanakuja wanakubandikia maneno alafu wanakuibia pesa.
These crimes they used to extort him and make him pay money to try and get out of any form of legal trouble. Once we came and did an investigation of the same, the police did find that there were 2-3 officers in the apartment where this German man was staying, and they managed to make off with over 500,000 shillings. Yes, we are now asking the police to take up action and arrest these unscrupulous fellows who are wearing uniforms and pretending to be police when they are actually disparaging tourists and discouraging people from coming to visit our country.
Wanadai kuwa juhudi za kutafuta haki zimegonga mwamba, huku dereva huyo akikamatwa na kisha kuachiliwa huru bila ya kufunguliwa mashtaka. Aidha, wanadai kuwa baada ya kuripoti kwa polisi hawajapokea taarifa kutoka kwa asasi husika.
One suspect was arrested, a taxi driver who we believe had assisted the police to trail this man to his home. He has been arrested and released, and no charges have been brought against him. The police, who are the main beneficiaries of all these 500,000 shillings, have not been arrested from then till date. We have now been forced to file an application in court asking the court to issue arrest warrant orders against the police officers who are doing these issues.
Kwa hivyo ni swala ambayo serikali yatakana iangalie kwa mapana. Kuna IPOA pia, wawa lazima waingilie swala hili. Wazungu watakimbia hii nchi na pwani waona sasa tumeathirika na masuala ya insecurity. Tena polisi wanaleta masuala ya insecurity kwa sababu ya kuiba. Hiyo ni umwizi. Hata uwe polisi atakana protect wananchi, hairuhusi wewe kwenda kuwaibia wananchi. Kwa hivyo ni sifa mbaya.
Maafisa wa polisi wanasema kuwa wanachunguza kisa hicho na iwapo afisa yeyote atapatikana basi atachukuliwa hatua za kisheria. Francis Mtalaki, Runinga Citizen, Mombasa.